Wewe usinichanganye, wewe mbona nzingua zingua wewe? Hivi una matatizo gani? Wewe kwanza unanichukuliaje? Eh? Kwa taarifa yako mimi sio sikitu. Ili jembe lingine mimi ni Pili Maboga kwa taarifa yako ndio nakwambia sasa nani nitakuonyesha. Hapa sing'oki na hela utatoa.
Eh? Shamba utauza au uzi? Ndio nataka kujua hilo. Nitakuchinja wewe mwanamke.
Ah. Bwana Kisoma.
Karibu.
Asante. Unajua bwana Kisoma, hizi kazi ibidi afanye mke wako.
Nikusaidie nini?
Unajua mimi nimepita hapo. Sasa kupita hapo bila kumwangalia ndugu yangu Kisoma, sasa vizuri. Sasa vizuri. Ombea ile ombea kazi. Sasa wapi hapa? Bwana Kisoma, mimi kuna kitu kinaniuma kwenye moyo wangu. Na mimi kukuwa na kitu katika moyo wangu mimi siwezi ndugu yangu. Yaani siwezi kabisa. Kinanyongolota. Kinaniambia wewe sema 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 sema. Bwana Kisoma, watu wabaya. Watu wabaya. Watu wabaya kweli kweli. Bwana nimemwona Pili. Nimeona Pili kwa akida, kwa macho yangu mawili hivi nimemuona. Watu wabaya wewe ujue watu wabaya wewe nani Kisoma. Tena kavaa kikanga hivi, kavaa kikanga yule baba yule, kavaa msuli wake, anambia, "Oh, mke wangu Pili ni nini? Nikaangie supu." Kanga. Supu na kangwa. Nikaangie supu. Umeona bwana? Nikasema mimi yule si Pili. Pili ni mke wa ndugu yangu. Na wewe Kisoma wewe ndo tumezaliwa hivi katika kijiji hiki. Yule bwana Akida, yule kasema cha Simba, yule kavamia kijiji. Wewe ndo ndugu yangu mimi. Sisi inabidi tukae pamoja tuzungumze kirafiki. Sasa bwana nije kwenye zungumzo langu kuu. Mimi nilikuwa na wazo. Ili wazo inabidi tushauriane hapa namna ya kupata furaha ndugu yangu. Sasa mimi wazo langu, yani wewe umchukue yule Sikitu. Umeona? Yaani mnapiga, mnabadilishana. Unajua watu walisema mtaki kupiga shavu la huku na unapiga shavu la huku. Umeona ndugu yangu hapo? Hata mimi kazi hiyo mimi naiweza. Nataka kaka kama midfielder hapo katikati nikachezesha hivi pap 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 pap. Wewe ukamchukua Sikitu, ukapata furaha ndugu yangu. Wewe ni mtoto yule anaenda kule unazalilika. Wewe unaonaje hilo swala?
Hivyo bwana, huu umbea unapata faida gani kwanza? Ili iweje yani? Na kwa nini unakuwa mbea?
Ana kazi midunda hapa. Bwana wewe umbea bwana, umbea ni faida. Na wanasema mbea, ujue mbea ni anaongea ukweli japokuwa hajatumwa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe ndio chanzo cha kuvunja hii ndoa yangu. Sasa nachokitaka sasa hivi, nenda kavunje ndoa ambayo uliunganisha wewe kule kwa Akida vile vile, ili mpango wako utimie. Hebu toka. Toka.
Nani Kisoma.
Mvumiliane mpaka mnafikia kupeana talaka kweli? Eh? Au umemkosea ndugu yangu?
Hi? Wewe hapo umefuata nini wewe? Mimi nimeshaachana na wewe, hapo umefuata nini kwetu? Nenda kwenu wewe. Nimekupa talaka, nenda kwenu mpumbavu wewe. Hapa kwenu?
Hebu subiri kwanza. We mimi si ndio nimekuita? Sasa mbona unabwabwaja tu? Eh? Hebu kwanza kuwa mpole kwanza kidogo. Akida, mimi ndio nimekupigia simu nimekuita. Unakuja hapa unafoka foka unafoka foka nini?
Huyu mimi nimeshaachana naye. Hapa kafuata nini? Aende kwao.
Hata kawa amekukosea kweli mnafikia mpaka kupeana talaka? Kweli? Akida, mke unamwacha huyo. Na sasa hivi ukikiangusha wenzako unakiokota. Utakuja utalalamika. Akida, usije ukaja hapa unalilia unamtaka tena mke huyu. Mke akiondoka kaondoka utamkosa huyu. Shauri yako nakwambia maneno hayo. Nadhani umenielewa.
Dada, usilijua ni sana usiku wa kiza. Ila siku nilikuja kumuulizia wa mpumbavu alienda kulala kwa Kisoma. Na leo hii sababu ya kumpa talaka alienda kulala tena kwa Kisoma. Mimi wa nini huyu mpumbavu huyu?
Sawa. Sawa basi mdogo wangu, hata kama ukaenda kulala kwa Kisoma, basi msifikie maamuzi ya kupeana talaka. Hivi unajua umechukua maamuzi mazito sana. Mpaka nafikia hatua kumpa mwanamke talaka kweli? Hebu yaongeni yaishe bwana, hebu maisha yaendelee.
Aibu dada. Kijiji kizima hiki ni aibu. Aibu, aibu. Siwezi kuvumilia aibu dada. Dada, kuna wifi yako anaingia. Katoka mtu anaingia mtu. Dada ana pesa. Ana eka ya shamba 120. Muda wote sisi tunakuwa na miela.
Ndio sababu ya kumwacha Sikitu. Eh? Si ndio maana yake? Alafu unajua unapoongea maneno unaongea maneno mazito afu mbele ya mjomba wako. Unamfundisha nini mjomba wako Akida? Kwa hiyo kwa sababu mwanamke ana mashamba eka na 20 ndio unamwacha mkeo.
Mume wangu, mimi naomba unisamehe. Hata kwa yale yote ambayo nimeyafanya, wewe nisamehe tu. Naomba unifanye chochote unachokitaka, lakini uvunje hii talaka.
Wewe toka. Ondoka, toka hapo wewe, nenda kwenu. Wewe nitakucharanga wewe mpumbavu wewe. Sasa dada, huyu mimi nimeshamwacha, sio mke wangu. Kwa hiyo kama unamkaribisha hapa nyumbani nitakalomfika, wewe ndio utadili naye.
Panga na macho na mjomba wako.
Na mimi naondoka.
Jamani.
Ah, we, yani uniambie kitu chochote? Yaani uondoke uniache mimi patu. Ha, nitakula nini? Nitakula nini nakwambia?
Utakula nini ndo ananiambia mimi?
Nakwambia wewe ndio utaondokaje vipi bila kuniachia hela bwana? Mimi nitakula nini? Usiniambie kitu hapa. Mimi nataka hela hapa.
Wewe acha mimi nikafanye mambo yangu huko. Kama tatizo ni
Mambo yako wewe ukafanya hadi ufanye mambo yako hadi urudi saa ngapi? Ufanye mambo yako hadi urudi saa ngapi?
huyu mwanamke bwana huyu.
Wewe usinichanganye mzee. We kaka usinichanganye. Wewe moto mwingine unajua mimi sio kitu. Yaani unaondoka unaniacha mimi na njaa sasa nitakula nini? Nitakula nini nakuuliza?
Nimeingiza shetani ndani ya nyumba humu.
Ha? Nini?
Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Eh? Mimi sikulala na pesa. Niache nitoke nikatafute pesa nirudi tufanye mpango wa kula. Eh? Wewe kwa Kisoma ulikuwa unakula namna hiyo wewe?
Unafikiri Kisoma kama wewe? Kisoma ni mwanaume anayejali, ananyenyekea, anajua kulisha, anajua kuvisha, anajua kila kitu. Nashangaa nimekuja kwako nani kama nimepotea maboya. Ndio unafanya nini sasa?
Kwa ajili ya tamaa. Tamaa.
Tamaa, unaongelea tamaa wakati huu? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nachotaka uuze hayo mashamba, unikatie changu, nisepe zangu. Kwa muda ulionitumia inatosha. Sitaki.
Afu mwanamke mjanja mjanja. Yaani wewe umekaa kijanja janja kijanja janja kijanja janja. Yaani kwa sababu umerithishwa mashamba na babu yako huko, eh? Ekari 120. Yaani hapo ifanya vice versa. Yaani waleta vice versa, mbele nyuma mbele nyuma nyuma mbele. Ninachokwambia, fanya mpango uuze shamba tupate pesa. Au unataka ukatumia na ule mjinga wako ule Kisoma?
Nimerisishwa mashamba mimi?
Ujue.
Nani alikwambia hizo habari? Kwa taarifa yako, sijawahi kumiliki hata choo.
Cha makuti unakuja kuniambia bei za mashamba. Usiniletee ujanja. Sitaki ujanja. Hapa sing'oki jino moja, nataka pesa. Naenda kauza hayo mashamba, nataka pesa hapa.
Uza shamba tupate pesa.
Unawazi uza haya mashamba tupate pesa, usitaki kunichanganya.
Uza wewe, acha ujinga wewe.
Wewe usinichanganye, wewe usinichanganye. Wewe mbona unanizingua zingua wewe? Hivi una matatizo gani? Wewe kwanza unanichukuliaje? Eh? Kwa taarifa yako mimi sio sikitu. Ili jembe lingine mimi ni Pili Maboga kwa taarifa yako. Ndio nakwambia sasa nani nitakuonyesha. Hapa sing'oki na hela utatoa.
Eh? Shamba utauza au uzi? Ndio nataka kujua hilo. Nitakuchinja wewe mwanamke wewe.
Wewe usinichanganye, mimi sio sikitu. Siogopi panga, siogopi dudu wala mende. Wewe mzee.
Hi?
Nini?
Kali.
Nyange. Hizi habari zako za umbea unafiki utaacha lini? Eh? Wewe ndo maana uoi mbwa wewe. Nyange nitakutoboa toboa, kwani ukikaa mbele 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 nini?
Unapoongelesha ongea mpumbavu wewe.
Sasa
Wewe mpumbavu mbwa mkubwa. Wewe si ndio ulisema Akida anaweka 120 za shamba na kuna mwindi kaja anataka kununua, anataka mwanamke wa kutumia naye. Kwa hiyo ulikuwa unabuni, si ndio? Ulikuwa unabuni?
Nyange. Nyange leo ni hapa mimi nakutoboa toboa. Naomba utuambie ukweli kati yangu mimi na huyu hapo mwanamke, nani mwenye shamba eka 120?
Okay.
Ongea bwana Nyange.
Bye bye.
Eh.
Wewe.
We mpumbavu, mimi nina shamba eka 120. Wewe si ndio ulisema Akida anaweka 120? Hivyo wewe mjinga eh. Hivyo una matatizo gani wewe?
Ngoja. Tantalo jamani.
We Nyange, mbona unatuchanganya akili wewe?
Nasema. Utakuwa wewe.
Ah. We Nyange, nitakutoboa toboa mbwa wewe.
Wewe Akida wewe unapanga lakini unashinda kumkata hata shingo huyu.
Wewe baba wewe.
Toka hapa.
Nyange unatuchelewesha muda bwana.
Bwana ngoja. Ngoja. Ngoja msichanganye. Mwenye mbabe vile vile. Bwana wewe una shamba na wewe una shamba.
Eh?
Mimi nimejiongeza mwenyewe bwana. Nimeona mwenyewe mnapendana pendana, ni kama kujiongeza kufanya connection ya magnification.
Nyange.
Vipi? Ukiwa kuuliza nini?
Mume wangu,
Mimi sio mume wako.
naomba unisamehe. Nimelijua kosa langu. Nimelijua kosa langu mume wangu, naomba unisamehe. Mimi binadamu sijakamilika.
Pili, labda nikwambie kitu kimoja. Zote bahati huwa haijirudii mara mbili, na kamwe usiache mbachao kwa msala upitao. Wakati mwingine kabla ya kufanya maamuzi, kwanza jiulize mara mbili. Pia wahenga walisema usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana ama ukiwa na furaha sana. Basi wakati ushapita ni mimi ni mume wa mtu sasa hivi, hata ukiniita mume wangu nakosea vile.
Tatizo kubwa mume wangu alioanzisha ni Nyange ndo anatugombanisha. Mimi sio kosa langu, mimi bila kufikiria nimefanya maamuzi. Naomba nisamehe Kisoma.
Pili, wakati ushapita tayari haijirudii tena hiyo.
Mimi sasa hivi ni mume wa mtu. Hata nikikusamehe na ndo mimi nimekusamehe. Kama unakumbuka tokea siku ile talaka, nikwambia nishakusamehe sababu sio akili yako hiyo. Basi maji yashamwagika tena.
Kisoma umeoa.
Ha? Mimi wa mtu. Kitu ambacho
Oh, Pili, habari yako? Mbona unalia?
Sikitu. Sikitu ndio umeamua kunifanyia hivi. Kisoma ni mume wangu Sikitu, mimi binadamu na tena.
ili nikuombe tu bwana. Mke wangu hajisikii vizuri, hali yake si nzuri. Usipige makelele, si vizuri bwana. Fanya uende bwana.
Pole sana Pili, lakini hayo ndio maisha, si ndio maisha uliojichagulia wewe na Akida? Mliamua kutuacha mkaenda mkaanzisha maisha yenu, na sisi tumeamua kuanzisha maisha yetu. Afu Pili, kwa taarifa yako, yani toka nimeolewa na Kisoma, yani napata raha sana, yani hizi raha naona kama nilikuwa nimechelewa kwa kweli.
Sawa. Sawa, nashukuru. Asante.
Jamani, na ukampenda